Mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hivyo basi, kwa kuwa ujumbe wa roho ya unabii, manabii waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndiposa jana tukasema unaposoma omba kwanza ili upate kuelewa vyema yale ambayo Mungu Mwenyezi anaenda kukufunulia. Hivyo umuhimu wa roho ya unabii ni kutuongoza, kutuelekeza, kutuangazia, kutuimarisha. Ni faida hizo za roho ya unabii. Roho ya unabii inamwangazia Yesu Kristo na Biblia. Inainua Biblia na Yesu Kristo. Na Biblia ni nuru kubwa. Roho ya unabii ni nuru ndogo. Roho ya unabii, ujumbe wa roho ya unabii unafunua, unafafanua hiyo Biblia ili uielewe vyema. Bila ujumbe wa vitabu vya roho ya unabii utasoma, lakini hiyo Biblia hutaielewa vyema. Utaisoma na huelewi, utasoma pale huelewi, lakini inafafanuliwa ili ipate kueleweka vyema kwa yule anayesoma. Roho ya unabii inafunua na kufafanua, inafunua, kufafanua ili uelewe vyema hiyo Biblia. Ni nuru ambayo inaelekeza kwenye hiyo nuru, ni nuru ndogo inayoelekeza katika hiyo nuru kubwa. Roho ya unabii inatulinda ili tusipeperushwe tukapelekwa huku na huku na manabii wa uongo. Mwovu shetani ana watumishi wake ambao ni manabii wa uongo, ili tusipelekwe huku na huku na mafundisho mapotovu, ni tuielewe vyema roho ya unabii, ujumbe ambao tumepewa kwa njia ya roho ya unabii. Tukiwa tutauelewa vyema, hatutayumbishwa yumbishwa na tena tutafanikiwa. Amen. Waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukitaka ufanisi ili uingie mbinguni ni uamini manabii. Nabii wa mwisho wa kanisa la Masalio, Ellen G. White, aliandika vitabu vingi kuhusu elimu, kuhusu afya, kuhusu maisha ya jamii na kadhalika, nyanja tofauti tofauti. Mungu Mwenyezi alimfunulia na akaandika mambo mengi ambayo hayakuwa yanatokana na elimu ya kidunia, hayakuwa yanatokana na akili zake mwenyewe, bali aliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Nabii wa kweli Ellen G. White alijaribiwa kwa namna zote vile ili ithibitike ya kwamba yeye ni nabii wa Mungu. Wakamjaribu kwa njia nyingi tofauti tofauti kuona ya kwamba kweli ni nabii wa Mungu au ni kujifanya tu, na ikathibitika ya kwamba yeye ni nabii wa kweli. Mtu akiwa katika hali ya maono, Mungu akiwa anaongea na mtu kwa njia ya maono, huwa hajalala, huwa yuko macho, na Mungu anamuondoa katika mazingira aliyo, anaenda naye, anampeleka amuonyeshe yale ambayo anataka kumuonyesha. Mahali popote pale Mungu Mwenyezi anapotaka kuongea na nabii, huwa huyo nabii wakati huo anaonekana amekaa hivyo, lakini hata hapumui.
Ni kama maiti. Ukitaka kujua mtu anapumua au hapumui, chukua kioo, weka karibu na mdomo kabisa, kwenye mapua hapo, na ikiwa itaonekana ina mvuke, moisture, ujue ya kwamba anapumua. Lakini kama hakuna chochote ambacho kinaonyesha ya kwamba kuna moisture katika hicho kioo, huyo huwa hapumui. Hiyo ni mojawapo ya zile tesi alizofanyiwa. Na wakati anaporudi sasa, anaeleza yale ambayo Mungu Mwenyezi amemuonyesha, anayaandika. Ndivyo ambavyo Roho wa Mungu alimtumia Mrs. White kwa ajili ya kuelimisha watu wa Mungu ili wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo atasema mambo ambayo hayaendi sawasawa na Biblia. Katika Isaya 8 aya 20 inasemaje?
Isaya 8 aya 20 inasema, na waende kwa sheria na kwa ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na sheria na ushuhuda, bila shaka wako katika giza. Asubuhi ni nuru, lakini kama hakuna asubuhi ni nini? Ni giza. Wako katika upotovu, wale ambao wananena yasiyoenda sawasawa na sheria na ushuhuda. Sheria ni nini? Ya kwanza ni amri, ya pili ni amri, ya tatu ni amri, ya nne ni amri. Zikikamilika zote 10 inaitwa sheria. The law of God ni amri 10 zimekamilika. Moja ni amri, nyingine ni amri, zikikamilika zote ni sheria. Neno limetuambia na waende. Kwa nini? Hebu rudia Isaya 8:20.
Inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na hili neno, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Na waende, na waishi, na washikilie, na wazingatie sheria ya Mungu ambayo ni amri 10, ikiwemo amri ya 4 ambayo inatufundisha juu ya utunzaji wa sabato ya kweli yake Mwenyezi Mungu ambayo ni Jumamosi. Hata wakashika amri wakashika amri zote, lakini ukivunja moja umevunja ngapi? Zote. Kwa kuwa yeye aliyesema usifanye hivi ndiye aliyesema usifanye vile. Kwa kuwa ijapo umemheshimu kwa hii na ile, lakini nyingine hukumheshimu, umemudharau. Na kwa kuwa umemudharau, wewe umtu ambaye si mtiifu. Waende kwa sheria na ushuhuda. Sasa ushuhuda wa Yesu ni nini? Tukasoma katika Ufunuo 19 na aya ya 10 ikasemaje? Hebu soma.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ehe, ndio.
Mimi ni mjoli wako wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Roho ya unabii.
Roho ya unabii. Manabii walimshuhudia, walitabiri kuhusu Yesu Kristo hata kabla hajaja hapa duniani. Mika, nabii Mika Akatabiri namna ambavyo Yesu Kristo atazaliwa katika mji wa Bethlehemu. Manabii Isaya akatabiri, tumepata mtoto mwanaume ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, ufalme wake utakuwa begani mwake. Sasa akatabiri hata kabla Yesu Kristo, miaka mingi kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Manabii wakatabiri kumhusu Yesu, namna atakavyozaliwa, namna atakavyoishi hapa duniani, namna atakavyosulubishwa na kupaa kwenda mbinguni, na namna atakavyorudi mara ya pili kuwachukua watu wake. Amen. Roho ya unabii. Manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, wakayaona yale yaliyokuwa miaka mamia yajayo, wakayaona, wakaandika. Ndio hiyo roho ya unabii inayotuongoza hata sasa. Amen. Bila roho ya unabii ni kama kula sima bila mboga. Hutaelewa unaposoma Biblia bila roho ya unabii. Kuna sehemu nyingine utazitafasiri kulingana na akili yako mwenyewe. Tuithamini roho ya unabii. Kwa hivyo roho ya unabii inatuonyesha tulikotoka, tulipofika na kule tuendako. Amen. Kanisa la Mungu lina mambo hayo matatu ambayo tuliyaongea habari zake. Jambo la kwanza inamwamini Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, amri zote 10. Kushika amri zote 10 ikiwemo Sabato. La tatu, roho ya unabii. Roho ya unabii ni kipengele cha kipekee ambacho hakipatikana hapa duniani kwa kanisa lolote lile ila kanisa lake Mwenyezi Mungu ambalo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika mafundisho, doctrines zote ni lazima zichunguzwe, zipimwe na Biblia na roho ya unabii. Mungu Mwenyezi aliyajua hayo ya kwamba wako watu ambao watajitokeza ili wafundishe mapotovu. Tukayasoma hayo katika Matendo 20 aya ya 29 na 30. Tukaambiwaje? Hebu soma.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenyu, wasiwahurumie hili kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamane nao.
Angalia mpendwa, hayo yaliandikwa ili tunapoyaona tufahamu ya kwamba habari hizi zilisemwa. Nao manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Hata katika kanisa la Mungu wametokea watu ambao wamefundisha mapotovu miaka ya nyuma. Nikawaelezea hapo jana ya kwamba hata mimi siku moja nami nikawa mateka, nikatekwa, kajiunga na manabii wa uongo, nikajiunga na offshoots. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akanihurumia, akanitoa katika hilo kundi, na kile kikundi ambacho tulikuwa tumeanzisha tukiwa tunaendelea nacho, wote tukatoka, ila wawili peke yao wakabaki na hawakuchukua muda wakafa. Ni hatari. Neno ambalo nataka kusisitiza ni hivi: roho ya unabii ina umuhimu kwa kila mmoja wetu.
Ambaye anataka kufanikiwa arithi uzima wa milele ni aithamini roho ya unabii. Wapendwa, pale nyuma yenu ambapo ni mbele yangu pana vitabu vya roho ya unabii viko pale. Ni faida kwa kanisa la Mungu, ni faida kwa yeye ambaye anataka kufanikiwa. Waaminini manabii ndivyo mtakavyo fanikiwa. Wale ambao wanataka kufanikiwa wataenda katika meza ile pale nyuma wajipatie vitabu vya roho ya unabii. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nilipokuwa nikali mtoto nilijua kusoma nikiwa na miaka 12. Zamani hizo ilikuwa kwenda shule si mtoto mdogo hivi miaka 4, miaka 5. Nilienda shule nikiwa na miaka 12. Nikaenda nasari. Ni shule ya chekechea. Nikiwa na miaka mingapi? 12. Na nilishikilia position moja mpaka akamaliza. Anyway, sasa kwa kifupi ni ya kwamba vitabu hivi vya roho ya unabii vimenisaidia maishani mwangu. Nilipojua tu kusoma, ikawa mimi rafiki yangu ni vitabu vya roho ya unabii na Biblia. Hivyo nikasaidika sana. Na wewe ukitaka kusaidika pia, usiondoke katika makambi haya bila kupata kitabu pale nyuma. Nenda, kuna vitabu tofauti tofauti, upate kile ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Kabla sijaendelea kumaliza, naona ilikuwa ni warning, ni warning. Yes, pana dakika 10. Asante, umepiga mapema hata hivyo. Dakika 5 kabla. Anyway, ni sawa sawa hata hivyo, umefanya vizuri sana na Mungu akubariki. Sasa kabla sijaendelea zaidi, ili nisije mkawa hamtapata nafasi, kwani imekuwa tukiendelea bila nafasi ya maswali. Kuna mtu ana swali tukifikia hapo? Kuna mtu ana swali? Haya. Sasa okay.
Sasa amjambo. Katika usemi wako unasema kuwa Ellen G. White ndiye nabii wa pekee wa mwisho katika manabii walikuweko. Kwa hivyo hao wengine wako huku kando kando huku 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 ka madhehebu yengine huku huku mengine sasa. Wale ambao kuna wale wanajiita mighty prophet na kuna wale hawaitwi, wale wanatambukana yule ni mtu wa Mungu. Sasa hao tunawaweka wapi? Sasa wacha hawa mighty prophet. Kuna wale wengine wako na hivyo vipawa na wakiongea wanaongea maneno ya Mungu na wanaongea ma warnings na watu wabadilike. Tunawaweka wapi?
Nabii wa kweli anafafanuliwa katika Isaya 8 aya ya 20. Soma Isaya 8 aya ya 20 ili kuwajua manabii wa kweli. Soma msomaji.
Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Hapana asubuhi, wako gizani. Sasa aliye gizani ana lolote analoliona, ana lolote analolifahamu? Haoni. Sasa basi hao Ni manabii ambao wako katika giza. Sitasema ni wa uongo, lakini wewe mwenyewe sema. Ni manabii lakini si wa kweli, kwa kuwa amri 10 za Mungu hawazishikilii, na hata kama wanajidai ya kwamba wanashika, kuna moja hawamo. Wanaabudu katika siku iliyowekwa na mwanadamu, Mfalme Constantine mwaka wa 321 AD, akaweka siku yake ya ibada. Sasa wengi wanafuata ile iliyowekwa na mwanadamu, wameacha ile iliyowekwa na Mungu. Kwa hivyo hizo amri 10 za Mungu, hiyo ya Sabato haimo kwao. Na ukivunja moja umevunja ngapi? Yeah? Sema ndugu yangu, ukivunja moja umevunja zote. Sasa kama ukivunja moja umevunja zote, hivyo wana sheria ya Mungu kweli? Hawana, wako nje. Knockout ya kwanza. Knockout ya pili, hawaende kwa sheria na ushuhuda. Ushuhuda walionao ni ushuhuda wao wenyewe kuhusu maisha yao. Wanashuhudia ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nilikutana na Yesu mwaka wa 1960. Nilikuwa mlevi, nilikuwa hivi na hivi. Anaeleza kuhusu maisha yake. Ni ushuhuda wa maisha yake. Knockout. Kwa kuwa ushuhuda unaokubaliwa ni ipi? Ni wa Yesu Kristo, ambao ni nini? Roho ya unabii. Nimejibu labda. Swali lingine, asante.
Sawa. Wa kushika sheria, si ndio? Kwa hivyo akiiba sukari si ni mwizi? Ni sawa na mvunja sabato, si ndio? Kwa hivyo sisi wa sabato hatuko sawa, tuko sawa na yule mwizi na yule mzinzi. Kwa hivyo actually tukiweka sisi sote na wa Jumapili, sisi sote tuko sawa. Kasoro tu ni kanisa ni la masalio, wanajaribu angalau tuoneshe mwangaza kwa wengine, si ndio? Sasa nikakutana na mmoja, si mmoja, hata nimekutana na wengi, na wakanishuhudia vizuri, wakasema kweli mimi kwetu tulikuwa Wasabato. Anaambia kabisa wao kwao walikuwa Wasabato na yeye alikuwa Msabato, lakini ibada yake pale imempeleka huko kwa ajili ya manufaa ya watu wa huko. Na hata nikimuuliza Sabato unaitunza, anambia mimi kabisa nimeshika Sabato naijua kabisa, lakini huku kwenye nimeona ndo naona mwito wangu umeitwa huko. Sasa huyo mtu namuelewaje? Maana wameniambia wengi hivyo.
Yakobo 2:10 inasema ni hapo hapo, lakini hatutasoma. Wacha tu niseme moja kwa moja kwa ajili ya muda. Inasema hivi. Yeye ajuaye kutenda mema lakini hatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwanza hiyo ni dhambi ya makusudi, haisamehewi, kwa kuwa anajua iliyo ya sawa, lakini anaendelea, anaendelea, anahukumika mara ya kwanza kwanza mpaka huko mwisho mwisho hahukumiki tena, Roho wa Mungu ametoweka, huyo atapotea. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tunaomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakuja kwako tukikushukuru. Tuna asante sana kwa wema wako na fadhili zako. Asante sana kwa upendo wako wa ajabu unaotukirimia siku baada ya siku katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi, ukatutoa katika giza, ukatuleta katika nuru yako ya ajabu, na ukatupatia hiyo nuru ili tutembee katika hiyo nuru, hatimaye tukaingie katika uzima wa milele. Asante sana kwa kipawa cha roho ya unabii. Ewe Mungu mtakatifu, tunakuomba utupe njaa, utupe kiu, utupe hamu ya kuzingatia na kusoma hii roho ya unabii ipate kutuongoza ili tufanikiwe katika maisha ya sasa na katika maisha yajayo. Kwani twakuomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye ni mkombozi wetu. Amen.